E bwana, siku zote huwa wanasema hakuna lenye mwanzo lisilokuwa na mwisho, na mkuki kwa nguruwe siku zote kwa binadamu huwa ni mchunge. Bwana, wahenga wakiweza kutamka kauli za aina hii, kuna maana kubwa sana ambayo wanakuwa wanamaanisha ndani yake kwenye maisha yetu ya kawaida, kwenye social reality, sisi binadamu. Bwana, nyota mkubwa wa muziki kutoka nchini Tanzania Diamond Platnumz ameweza kukumbana na situation nzito sana, ameweza kukumbana na magumu sana ambayo yameweza kuwagusa walio wengi kutokana na situation ambayo huyu Nasib Abdul ameweza kukumbana nayo. Lakini kabla sijakwambia ni issue gani ambayo Diamond Platnumz ameweza kukutana nayo, niweze kukusihi tu kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu upendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia hapo kuna neno limeandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza hapo kisha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo tu utakuwa umeweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu upendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nitakuwa nimeweza kukujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana. Bwana, nyota huyu Diamond Platnumz tunafahamu amekuwa na historia nzuri sana kwenye career yake ya muziki, kwenye tasnia ya Bongo Flava kiujumla. Ni mtu ambaye anatuwakilisha vizuri sana kitaifa, lakini pia kimataifa. Moja ma A-list artist namba moja, huwezi kuacha kumweka Diamond Platnumz. Wengine anafanya vizuri ndio, lakini ukitaka kucompare na Diamond Platnumz kwa kweli sio jambo ambalo ni jepesi kuweza kufua dafu hawa wasanii wengine. Diamond Platnumz ameweza kufanya mambo mengi mengi mno, ameweza kutuwakilisha vizuri sana kwenye kimataifa huko, lakini pia amekuwa na collaboration kubwa sana wasanii wengine kutoka mataifa mengine huko, ukilinganisha na wasanii wengine hawa wa hapa nchini kwetu Tanzania. Ndio wanafanya vizuri, wana collaboration kadha wa kadha, lakini kwenye comparison no, kumfikia sio jambo ambalo ni jepesi. Lakini pia hata kwenye followers, kwenye numbers tunafahamu Diamond Platnumz ni mtu mwingine kabisa, ni namba chafu ile, ni mtu ambaye yupo juu sana ukitaka kucompare na hawa wengine. Kwa hiyo ni msanii ambaye anatuwakilisha vizuri sana. Sasa huyu msanii bwana, tunafahamu amekuwa na lifestyle fulani hivi, amekuwa na skendo skendo, tunafahamu ukiwa superstar basi kuna maisha tu, kuna lifestyle tu lazima uweze kuachana, uweze kuikwepa, lazima tu utaweza kuipitia. Tunafahamu amekuwa na skendo tofauti tofauti kwenye mahusiano, kwenye maisha yake ya muziki, vitu kama hizo. Kuna namna watu wanamwambia, sijui wanasema kwamba ana wivu wa maendeleo. Tunafahamu ameweza kukumbana na watu kadha wa kadha. Tunafahamu hadi sasa kuna bifu kubwa sana kati ya huyu Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. Tunafahamu hilo bifu ni la muda mrefu sana, lakini chanzo halisi kabisa cha hii situation kuweza kutokea hakikuweza kuwekwa wazi. Lakini Diamond Platnumz aliweza kusema kwamba mtu aliweza kusababisha hii situation iweze kujitokeza, basi wawili hao waweze kupishana ni Alikiba mwenyewe. Aliweza kusema kwamba kwenye moja collaboration ambayo alitamani kufanya miaka ya nyuma kidogo, I think ni ile Lala Salama ile ya Diamond Platnumz. Ile ngoma bwana, Diamond Platnumz alikuwa ameplani kwamba anataka kutoa na Alikiba. Sasa wakawa bageni fresh wakakutana kwenye session, lakini kwenye kuingiza vocal pale Alikiba alikuwa anaimba tofauti na vile ambavyo Diamond Platnumz au ile beat ilikuwa anataka aimbe vile, au zile melody ambazo zilikuwa zinahitajika kwenye ile miondoko ambayo Diamond Platnumz alikuwa anaitamani, kitu ambacho Diamond Platnumz hakuweza kupendezwa nacho hata kidogo. Sasa hiyo issue basi kuweza kuelekezana na vitu kama hizo, basi ndio wakaweza kupishana kidogo, na Diamond Platnumz baada ya kuweza kuona mwenzake wameweza kupishana na akaweza kumalizia beti lake la pili na ngoma kuweza kuitoa. Lakini wanasema kwamba ile ngoma basi ilibidi itoke collaboration Diamond Platnumz pamoja na Alikiba, na ndo chanzo cha huo ugomvi. Ndivyo ambavyo Diamond Platnumz aliweza kusema hivyo, lakini haifahamiki dhahiri kabisa kama chanzo ni hicho au kuna sababu ambazo zipo nje ya pazia, zipo nyuma ya pazia ambazo mimi na wewe pengine hatuzifahamu. Lakini pia kumekuwa na skendo tofauti tofauti kama ugomvi pamoja na kina Harmonize kipindi ametoka pale WCB. Maneno yamekuwa mengi mengi sana, tantarira nyingi kwamba Diamond Platnumz anazingua vitu kama hizo. Lakini pia huyu Richard Mavoko alivyoweza kutoka pale WCB, tunafahamu situation ambayo iliweza kujitokeza. Diamond Platnumz aliweza kuchorwa tofauti sana. Huyu Richard Mavoko alikuwa anaonekana kama anaonewa akiwa kwenye lebo ile, lakini pia huyu kadhalika huyu Harmonize naye alikuwa situation ilikuwa kama ile ile inafanania na ya Richard Mavoko pamoja na Harmonize, situation zao zilikuwa kama zinafanana hivi. Lakini Pia tumeweza kuona ule ugomvi kati ya Diamond Platnumz mwenyewe pamoja na Mbosso Khan baada ya kuweza kuondoka pale WCB na kuanzisha ile lebo yake ya Khan Music na kuweza kutoa ile EP yake ya Room Number 3 ambayo iliweza kufanya vizuri sana. Na chanzo cha huo ugomvi basi ni ile nyimbo yake ya Power. Tunafahamu ule ugomvi ambavyo uliweza kujitokeza. Bwana huyu Mbosso Khan aliweza kusema kwamba Diamond Platnumz sijui hajaweza kumwandikia ile nyimbo, vitu kama hizo. Diamond Platnumz aliweza kusema kwamba ameweza kumwandikia ile nyimbo Mbosso Khan, na ile video aliweza kushare Baba Levo, kitu ambacho Baba Levo aliweza kusababisha ugomvi mkubwa sana kati ya watu hawa, kwa sababu baada ya kuweza kuona ile video, baada ya kuweza kuona maneno makali, maneno ya kumshusha hadhi, ya kumshusha thamani yake kwenye career yake ya muziki, Mbosso Khan aliweza kuja juu na kuweza kutamka kauli ambazo pengine kwa namna moja ama nyingine ambazo ziliweza kumkwaza au kumuuzi huyu Diamond Platnumz, mpaka ikafika time Diamond Platnumz akaweza kujibu mapigo na kusema kwamba kwa sababu Mbosso Khan aliweza kusema kwamba Diamond Platnumz anamuonea wivu, vitu kama hizo, lakini Diamond Platnumz hakuweza kupendezwa na yale majibu ambayo Mbosso Khan aliweza kuongea, kwa sababu aliweza kusema kwamba ile nyimbo tu ya Power ambayo iliweza kufanya vizuri sana, tuliweza kuona vile ambavyo Diamond Platnumz aliweza kumsupport kwa kiasi kikubwa sana kwenye uandishi wa ile nyimbo, kuanzia melody, kuanzia maneno, asilimia kama 90 hivi Diamond Platnumz au 80 70 na Diamond Platnumz ndiye ambaye aliweza kuhusika kwa uzuri kabisa kwenye uandishi wa ile nyimbo ya Mbosso ya Power. Sasa ndo chanzo cha ule ugomvi. Sasa Diamond Platnumz amekuwa na stories za hivi za hapa na pale, kugombana gombana na watu, kama ni husda za mziki na nini, vitu kama hizo. Lakini pia kwenye maisha yake ya mahusiano amekuwa na skendo tofauti tofauti. Tunafahamu Diamond Platnumz amekuwa akideti na wanawake tofauti tofauti tangu miaka hiyo. Tunafahamu amekuwa na kina Wema Sepetu hao, kina Zari the Boss Lady, kina Tanasha Donna, kina Alia hao, kina Mobeto. Lakini hivi sasa yupo na bibi Zuhura. I think tulio wengi tunafahamu hivyo, kama Nasibu Abdul pamoja na Diamond Platnumz, wawili hawa ni wanandoa. Sasa kuna maisha mengi sana ambayo ameweza kuishi miaka ya nyuma, lifestyle fulani hivi ambayo alikuwa akiishi kwenye maisha yake ya nyuma, kwenye career yake ya muziki mpaka hivi sasa. Pengine ndo sababu ya kuweza kukutana na yale mazito ambayo yameweza kumkumba Diamond Platnumz. Tutaenda kuwekea video hapo mbele pamoja na screenshot kadha wa kadha ambazo Diamond Platnumz ameweza kukumbana nazo. Bwana, ni situation ambayo imeweza kumgusa, imeweza kuwagusa pia watu wengi kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia hata huyu Mama Dangote, mama yake mzazi wa Diamond Platnumz, ameweza kushare video akiweza huku akiwa analia kwenye mitandao yake ya kijamii, kwenye Insta story yake ameweza kushare video akiwa analia kutokana na situation ambayo kijana wake Diamond Platnumz imeweza kumkuta. Tunafahamu Diamond Platnumz akiweza kuanguka au situation tofauti ikiweza kumkumba, basi watu wengi sana ambao wanamtegemea basi lazima watafanyaje, wata drop, kuanzia timu nzima ya WCB, lakini pia hata familia yake ambayo inamtegemea, watoto wake. Tunafahamu Diamond Platnumz ana watoto kadha wa kadha, kina Tiffah hao, kina Nillan, kina Dylan na wengineo ambao kuna baadhi ya watoto hajaweza kuwekwa hadharani kama yule mtoto wa Alia, vitu kama hizo. Sasa tunafahamu Diamond Platnumz akiweza kukutana na mkasa fulani hivi, basi utaweza kuwadhuru wale watu wote ambao wanamtegemea au wanamzunguka yeye. Tunafahamu ni taasisi kubwa ile na watu wengi sana ambao wanaishi kupitia yeye. Sasa situation hiyo bwana imeweza kuwagusa walio wengi sana. Nitaenda kuwekea hapo mbele vile ambavyo star huyu basi ameweza kukumbana na hiyo situation, lakini pia hiyo video ya Mama Dangote ambapo akiwa analia kutokana na situation ambayo kijana wake imeweza kumkumba, basi ni inahuzunisha kwa kweli, kwa sababu mtoto wa kipekee ambao unamtegemea, tunafahamu Mama Dangote, moja ya kijana wake ambao unamtegemea sana kwenye maisha yake ni Diamond Platnumz, Nasibu Abdul. Kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye ana achievement kubwa sana, lakini pia kuna vitu ameshajijenga. Sasa kijana wake akianguka, maana yake tafsiri hiyo basi hata yeye pamoja na familia nzima lazima ita drop. Ndio maana ameweza kushare video akiwa analia kwa uchungu sana. Bwana, wanasemaga siku zote, lakini wanasemaga bwana, hakuna marefu yasiyokuwa na nja. Maana yake hakuna lenye mwanzo lisilokuwa na mwisho. Bwana, situation ambayo imeweza kumkuta Diamond Platnumz, walio wengi sana kwenye comment section wameweza kusema kwamba pengine ni lifestyle kutokana na mambo kadha wa kadha ambayo alikuwa akiyaishi kipindi cha nyuma, pengine ndo matokeo au matunda ya haya ambayo yameweza kumkuta hivi leo. Bwana, una maoni gani juu ya hilo? Uwanja comment hapo, make sure una drop comment yako ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini nikukumbushe tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako hii ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu.
Yetu upendo. Basi chini ya video hii upande wa kulia hapo kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo, kisha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo tu utakuwa umeweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nitakuwa nimeweza kukujuza. Kwa hicho ambacho nimeweza kukujuza ni jambo ambalo ni la msingi sana bwana. Mambo ndivyo yalivyo. Mpaka hapo mimi sina la ziada, nikutakia wakati mwema, tukutane next time na kwa heri, bye bye.